Wakina mama walio wengi mara baada ya kuweza kujifungua huwa wanapata changamoto ya kuwa na maumivu ya mgongo. Kusababishwa na nini na suluhisho lake ni lipi? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Mara baada ya kuweza kujifungua, akina mama walio wengi huwa wanapata maumivu ya mgongo, na hali hii huwa inawakuta akina mama 25 mpaka wakati mwingine akina mama 60 kati ya akina mama 100 ambao wameweza kujifungua. Hali hii huwa inasababishwa na sababu mbalimbali, lakini kuna mambo mengi ambayo yanahatarisha. Akina mama walio wengi wanapata changamoto za maumivu ya mgongo. Inawezekana kabla hata ya kupata ujauzito, au wakati mwingine inaweza kaanza kipindi cha ujauzito, haswa miezi mitatu ya katikati mwa ujauzito na yakazidi miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Maumivu haya yanaweza kuendelea mara baada ya kuweza kujifungua, na maumivu haya yanaweza kaanza mara baada ya kuweza kujifungua, yanaweza kaenda mpaka miezi 6 tokea uweze kujifungua. Maumivu haya yanamkuta mama anapokuwa anafanya kazi ndogo ndogo. Unaweza kuwa ukiwa unatembea au ulikuwa unafanya kazi ndogo ndogo za nyumbani, labda kufagia, kuosha vyombo, unapata maumivu makali ya mgongo. Na wakati mwingine anaweza kawa sehemu ya nyuma tu ya mgongo, wakati mwingine anaweza kawa anasogea mpaka kwenye mapaja, au anasogea mpaka sehemu ya mbele ya kiuno au kwenye kinena. Mama anakuwa anapata changamoto hii haswa anapokuwa anafanya kazi. Akitulia maumivu haya yanapungua, na wakati mwingine anaweza kaisha kabisa anapokuwa amelala. Lakini wakati mwingine kwa baadhi ya kina mama yanaweza kuwa endelevu na yakaongezeka kadiri muda unavyozidi kwenda, na wakati mwingine anaweza katokea hata kama mama akiwa ameweza kutulia. Maumivu haya yanasababishwa na sababu mbalimbali, na kuna vihatarishi ambavyo vinapelekea mama aweze kupata maumivu mara baada ya kuweza kujifungua. Sababu ya kwanza ni misuli kuwa dhaifu. Unajua kwamba muhimili wa uti wa mgongo au muhimili ambao unaundwa na misuli lakini vile vile na mifupa, basi huwa unaathiriwa katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo misuli unakuta imelegezwa kwa sababu ya homoni au mabadiliko ya homoni katika kipindi chako cha ujauzito, kitu ambacho inaweza kuleteleza maumivu haya yakaendelea mara baada ya kuweza kujifungua. Lakini vile sababu nyingine ni kulegezwa kwa joint au maungio mbalimbali. Unajua kwamba katika kipindi cha ujauzito, haswa miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, kuna baadhi ya homoni huwa zinaongezeka. Kwa mfano kama homoni ya relaxin, lengo lake ni kuweza kulegeza nyonga kwa ajili ya kusaidia wewe uweze kujifungua. Lakini wakati mwingine hizi homoni zinakuwa haziendi tu kwenye sehemu ya nyonga, zinaweza kuathiri jointi nyingi au maungio mengi katika mwili wako. Kwa hiyo inaweza kaenda kuathiri mpaka sehemu ya kwenye mgongo na zile jointi za kwenye uti wa mgongo, mwisho wa siku ukawa unapata maumivu. Kwa nini? Kwa sababu ya ongezeko la homoni hizi ambazo zinaweza kupelekea kulegezwa kwa hizi jointi, na jointi zako zinakuwa dhaifu, na mwisho wa siku zinaleteleza wewe uweze kupata maumivu mara baada ya kuweza kujifungua, ambayo wakati mwingine inawezekana yalikuwepo hata kabla ya kubeba ujauzito, au yalizidi katika kipindi chako cha ujauzito, au yalianza katika kipindi cha ujauzito yakawa mwendelezo mpaka umeweza kujifungua. Tunajua kwamba mtoto anapoendelea kukua tumboni, misuli ya tumbo pia huwa inalegezwa. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anapoendelea kukua, mji wa uzazi unaongezeka na tumbo linatanuka, ambao inaweza kapelekea misuli ya mbele ya tumbo inaweza kaanza kulegea na kuweza kutengeneza baadhi ya gepu ambao nafasi ambayo tunaita kitaalamu diastasis recti abdominis. Ni kama udhaifu fulani ambao unaweza kutokea. Niliweza kuzungumzia kwa moja wapo ya video yangu, unaweza click suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo mara baada ya kuweza kusikiza video hii. Kwa hiyo hiyo inaweza kapelekea wakati mwingine misuli ikawa dhaifu na ikawa endelevu, na mwisho wa siku kupata maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua. Sasa hizo ni sababu chache ambazo umeweza kuona, na mara nyingi maumivu haya yanatokana kunakuwa na udhaifu kwenye misuli au kuna shida kwenye mifupa, lakini wakati mwingine inaweza kana kuna shida ya zile ligament ambazo zinaunganisha kati ya mfupa mmoja na mfupa mwingine. Hizi zinaweza kuimarisha sehemu hasa za maungio kwenye joint. Kwa hiyo zinaweza kuwa dhaifu kwa sababu ya mabadiliko yale katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini yako mambo ambayo yanaweza kuhatarisha mama kuelekea kuwa na maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua. Kihatarishi cha kwanza kabisa ni kwa mama ambaye anaanza kufanya kazi mapema mara baada ya kuweza kujifungua. Yaani umejifungua labda una siku mbili tayari umeanza kufanya usafi, unachota maji, unafanya kazi na nini. Hii na wakati mwingine inaweza ongeza uhatarisho wa wewe kuwa na maumivu ya mgongo. Kwa nini? Kwa sababu hujapata muda wa kupumzika ili mwili uweze kurudi kwenye hali ya kawaida au urudi kwenye hali ambayo haukuwa mjamzito. Kwa hiyo mabadiliko yote ambayo yalitokea katika kipindi cha miezi 9 yanatakiwa yanahitaji muda. Kwa hiyo inahitaji kuweza kupumzika, lakini unakuta mama huyo ambaye ameweza kuanza kazi mapema inaweza kumhatarisha yeye kuweza kuishia kuwa na maumivu makali ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua. Unafanya kazi za kufanya usafi, unainama wakati wa kudeki labda nyumba, unainama namna hii, hii haishauriwi kiafya. Kwa hiyo inaweza kawa inaleta changamoto mbalimbali. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha wewe kuweza kuishia kuwa na maumivu ya mgongo. Kihatarishi kingine ni kuto kufanya mazoezi. Tunasema kwamba mara baada ya kuweza kujifungua mama anataka kufanya mazoezi. Sasa unakuta wewe ufanye mazoezi, muda mwingi unatumia kuweza kulala, lakini wakati mwingine inawezekana unatumia muda mwingi kuweza kukaa. Kwa hiyo kama ufanye mazoezi haya ya kutembea tembea kidogo kidogo tu, inaweza kuhatarisha wewe kupata maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua. Lakini kwa kina mama ambao wanakaa muda mrefu, unajua hata sisi ambao tunafanya kazi ofisini, nikikaa kwa mfano, unakaa hivi. Ukiwa unakaa namna hii muda mwingi, unaweza kuharibu mkao mzuri wa huu uti wa mgongo, na mwisho wa siku inaleta changamoto, unaweza kupata maumivu ya mgongo. Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama wakati wa kunyonyesha wanakuwa wanainama muda mwingi. Kwa hiyo anainamisha shingo, lakini vile vile na mwili wake unainama wakati wa kunyonyesha mtoto. Na kwa sababu muda mwingi anakuwa ametumia kuweza kukaa kama mimi nilivyokaa, amemshika mtoto kwenye ziwa. Hii inaweza ikapelekea mama akawa anapata maumivu ya mgongo. Kwa nini? Kwa sababu unakaa muda mrefu, lakini vile vile haufanyi mazoezi na inawezekana unakaa vibaya. Kihatarishi kingine ni kwa kina mama ambao wanabeba mimba za mtoto mkubwa au mimba za mapacha. Kama unabeba mimba za mapacha, tunajua kwamba ule mkao katika kipindi cha ujauzito unajua kwamba unabadilika. Manake tumbo lako linasogea mbele, kwa hiyo unakaa kama hivi. Mkao wako unakuwa kama hivi. Huu mkao unakuwa hivi, manake ile center of gravity inabadilika. Kwa hiyo unakuta tumbo limejaa mbele na mwisho wa siku navuta kwenda mbele. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea misuli ikawa dhaifu na wakati mwingine ikaleta changamoto ya wewe kuishia kupata maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua. Kwa nini? Kwa sababu ya tumbo limekuwa kubwa sana, limesogea sehemu ya mbele, na mwisho wa siku unapata hiyo changamoto ya maumivu kwa sababu ya mabadiliko hayo ambayo yanaweza kutokea kwenye kipindi cha ujauzito kwa muda mrefu. Kihatarishi kingine kama nilivyosema, ongezeko la homoni katika kipindi cha ujauzito ambazo lengo lake ni kuweza kulegeza nyonga hasa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Ila mwisho wa siku zinapelekea changamoto ya kwamba hizi homoni zinasambaa mwili mzima na zinaanza kuathiri mpaka zile joint ambazo hazihusiki kabisa na masuala ya uzazi. Kwa hiyo inakuwa ni katika mwili mzima. Vile vile mama anayenyonyesha mara nyingi anampa vitamini D mtoto wake kwa kupitia maziwa ambayo mtoto ananyonya na calcium. Kwa hiyo mama huyu anaweza kawa ipo kwenye hatari ya kuwa na upungufu wa calcium na vitamini D. Kwa hiyo mama unahitaji kuweza kupata hizo calcium. Sasa kutokana na upungufu wa calcium, vitamini D inaweza ikapelekea udhaifu wa mfumo huu wa mjongeo ambao unazungumzia misuli lakini vile vile na mifupa. Kwa hiyo inaweza ikachangia uwezekano wewe kuwa na maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua. Kwa nini? Kwa sababu ya upungufu wa vitamin D lakini vile vile upungufu wa calcium ambayo unakuwa unampa mwanao katika kipindi chako cha kuweza kunyonyesha. Lakini vile vile kama nilivyosema, mkao wakati wa kunyonyesha, unakuta mama wakati wa usiku mtoto amekuwa akilia, labda umeamka, umeweza kukaa kitandani. Kuna namna ambayo unakaa kitandani unashindwa hata kuweka mto huku nyuma. Kwa hiyo unakuta umekaa mkao fulani ili uweze kumnyonyesha mtoto. Ile mikao ndio ambayo inapelekea kina mama wengi wanaishia kuwa na maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua, haswa kama ulikuwa unayo maumivu. Au inawezekana katika kipindi cha ujauzito wako ulikuwa unaendelea kufanya kazi ngumu. Hii inaweza kuhatarisha wewe kuwa na maumivu ya mgongo katika kipindi chako ambacho umeweza kujifungua. Na maumivu hayo yanaweza kaenda mpaka miezi 6, lakini wakati mwingine yanaweza kapungua au yakaendelea kwenye maisha yako yote ambayo uko nayo hapa duniani, au unaweza ukashangaa unabeba mimba nyingine pia maumivu yanaendelea kuwepo. Sasa basi kuna mambo ambayo unaweza kufanya ili kuweza kupunguza maumivu haya, lakini vile vile kuweza kuzuia kabisa maumivu hayo usiweze kuyapata. Kama katika kipindi chako cha ujauzito hukuwa na maumivu ya mgongo, basi kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya mara baada ya kuweza kujifungua ili usiwe na maumivu ya mgongo. Jambo la kwanza ambalo unataka kuweza kufanya ni kwamba mara baada ya kuweza kujifungua, umejifungua kwa upasuaji, uwe umejifungua kawaida, ni vema kuweza kupata muda mwingi wa kuweza kupumzika. Naposema muda wa kupumzika, maana yake utalala au utakuwa unafanya kazi ndogo ndogo. Na wakati mwingine tunashauri kwamba kwa mama ambaye ameanza kufanya kazi labda wiki moja mara baada ya kuweza kujifungua, kama unapiga deki mfano, zile kazi ambazo unahitaji kuinama kama hivi unatumia kidekio cha kawaida, basi tumia zile fimbo. Kuna yale madekio ambayo yanakuwa na fimbo, fagio, tumia zile ndefu ili usiweze kufanya nini, kuinama. Sasa basi kama unataka kumchukua mtoto wako chini, labda kuna kitu ambacho unataka ukichukue chini uweze kukiinua, ni bora usipinde namna hii kama ninavyopinda mimi, badala yake uweze kuchuchumaa. Kuna video yangu moja niliweza kuzungumzia, unaweza uka click suggestion hapo juu ukaipata video hiyo na ukasikiliza baada ya kuweza kumaliza video hii, namna ya kuweza kuinama na kuinua kitu kutoka chini. Kama ambayo unanyonyesha, ni vema uweze kukaa mkao ambao ni mzuri, kwa maana kwamba unaweza ukaweka mtu hapa nyuma. Kama una kiti ambacho kimepinda hapa nyuma, unaweza ukaweka mto kama hivi, sawa, kabla ya kuweza kumnyonyesha mwanao, lakini ukakaa wima kama nilivyokaa mimi.
Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba ule mkao wa uti wa mgongo ukae vizuri. Kwa hiyo utakaa kama nilivyokaa mimi hivi, halafu utamnyonyesha mwanao. Sasa kama kuna hapa chini kuna nafasi ambayo inabaki, labda mtoto unashindwa kumuinua, ambayo inapelekea uweze kuinama namna hii. Hichi ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo unaweza ukachukua tena mito mingine ukaiweka hapa chini kabla hujamweka mwanao wakati wa kunyonyesha, ambayo itakusapoti wakati wa kuweza kunyonyesha. Kwa hiyo kama unamnyonyesha mtoto wako umemshika namna hii, hakikisha hapa chini panakuwa na mito ambayo itamnyanyua mtoto wako aweze kufika kwenye ziwa, badala ya wewe kukaa kuinama hivi. Ukiinama hivi, uwezekano wa kupata maumivu ya mgongo ni mkubwa sana. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo badala yake kaa wima, yani mnyonyeshe mtoto ukiwa umekaa namna hii, lakini vile vile unaweza kainama kidogo shingo, na usipate muda mwingi wa kuinama shingo namna hii, kwa sababu unaweza kuanza kupata maumivu pia ya shingo badala ya mgongo. Wakati mwingine unaweza kupata maumivu yote, ukawa unapata maumivu sehemu ya mgongo yote, kwa maana kwamba kuanzia shingoni mpaka chini. Sasa hii inatokana na kwamba unakaa vibaya wakati wa kunyonyesha. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unakaa vizuri wakati wa kunyonyesha, kaa wima kama unavyoona kwenye picha hapo, lakini vile vile pata mito ya kuweza kusapoti wakati wa kunyonyesha. Lakini vile vile mama ambaye unanyonyesha, unaweza kunyonyesha ukiwa kitandani na ukapata ile mito mizuri ambayo inatumika katika kipindi cha ujauzito. Unaweza ukawa inaendelea kuweza kutumia mto ule kwa ajili ya kusapoti mgongo wako na kuweza kulala. Kwa sababu unajua kwamba mara baada ya kuweza kujifungua si kwamba umepona, haswa zile wiki 6 za mwanzo unatakiwa kuhakikisha kwamba unapata muda mwingi wa kupumzika na usifanye kazi ngumu. Lakini vile vile angalia sana wakati wa kumnyonyesha mwanao. Kipindi cha usiku, kipindi ambacho ndo hatari zaidi, mama anaweza kawa ameinama au amekaa mkao ambao si mzuri wa kupinda namna hii, ambao si mzuri. Lakini vile vile pata muda wa kuweza kutembea tembea. Yaani usikae muda mrefu. Unapokaa muda mrefu wakati mwingine inapelekea stress kwenye huku nyuma kwenye mgongo. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata maumivu ya mgongo. Lakini wakati mwingine unaweza kufanya mazoezi madogo madogo. Kama nilivyosema, unaweza kutembea, unaweza kufanya yoga kama unavyoona kwenye picha. Lakini vile vile unaweza kufanya mazoezi kama ninayofanya mimi. Mfano hivi, shingo yako ukafanya hivi unapopata yale maumivu. Ukafanya hivi. Haya mazoezi yatakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unapunguza yale maumivu ya mgongo kipindi chako mara baada ya kuweza kujifungua. Unapoendelea kupata, kwa mfano kama umeshaanza kuweza kupata haya maumivu au uko kwenye maumivu, basi unaweza kutafuta mtu au mume wako akawa anakufanyia massage zile sehemu ambazo unapata maumivu. Lakini vile vile unaweza kupata labda kitambaa ambacho kinakuwa kimechovywa kwenye maji ambayo sio ya moto sana, akakukanda au akatumia ile paki ambayo ni ya baridi, na mwisho wa siku akakukanda vizuri, anaweza kusaidia kuweza kupunguza maumivu. Lakini kitu kingine kama nilivyosema, mazoezi ni muhimu sana kuweza kuyafanya. Usinyanyue kitu kizito zaidi ya uzito wa mtoto wako. Kama mtoto ana kilo 5 na kilo 7 katika kipindi chako ambacho unanyonyesha, basi nyanyua mtoto basi. Lakini vile vile zile kazi nyingine waachie wengine waweze kufanya. Kama nilivyosema mara kwanza, unaweza pia ukaweza kuungana na baadhi ya madaktari wa mazoezi wakakuelekeza baadhi ya mazoezi ya kufanya, kwa sababu unajua kama nilivyosema mara kwanza kwamba sababu kubwa inakuwa misuli imeweza kulegea na joint zinakuwa zimeweza kuwa dhaifu. Kwa mwisho wa siku unapofanya yale mazoezi yanaweza kaimarisha au kuhuisha ule uimara wa ile misuli na zile joint zako au zile tishu ambazo zinaunganisha kati ya mifupa na mifupa, kupunguza ule uwezekano wa kuweza kupata maumivu ya mgongo mara baada ya kuweza kujifungua. Lakini vile vile mama unaweza ukatumia baadhi ya supplement au dawarishi ambazo zina calcium ndani yake na vitamin D ili kuweza kuongeza zile ambazo unazitoa kwa ajili ya kupeleka kwa mtoto wako. Kwa hiyo unaongeza, unapata hizi supplement ni nzuri sana, ni kama dawarishi tu. Lakini vile vile kama maumivu yameendelea kuwepo, basi ni vyema kuhakikisha kwamba mnaenda hospitali, watakuandikia dawa za kupunguza maumivu na utaungana na madaktari wa mazoezi watakusaidia. Kwa hiyo ni hali ambayo mwisho wa siku inaweza kuisha ndani ya miezi 6 tokea uweze kujifungua. Lakini wakati kuna baadhi ya kina mama inaweza kawa endelevu katika maisha yao na maumivu yao huwa yanakuja na kupotea, sio kwamba yanakuwa yanaongezeka hadi muda unavyozidi kwenda. Sasa basi, ukiona maumivu ya mgongo yanaambatana na dalili zifuatazo, ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali kwa sababu inaweza kawa ni changamoto. Kama unapata homa, yani unachemka mwili wako, lakini vile vile kama uzito wako unapungua kwa kasi, inaweza kawa inaashiria labda kuna saratani ambayo imesambaa kwenda kwenye uti wa mgongo na mwisho wa siku unapata hayo maumivu. Lakini vile vile kama unapata hayo maumivu ya mgongo lakini yanaambatana na kupata ganzi miguuni, kushindwa kutembea au unashindwa kupata haja vizuri au mkojo haupati vizuri, hizo zote zinaweza kuhatarisha. Lakini vile labda kama ulipata ajali, uliumia, ukajigonga, unapata maumivu makali, ni vyema kuhakikisha kwamba mnaenda hospitali kwa sababu hiyo inaweza ikawa ni dalili nyingine. Unajua kwamba maumivu haya yanasababishwa tu na Mabadiliko yale kwenye mfumo wa mjongeo, lakini hayahusiani na masuala ya magonjwa. Sasa inawezekana unajiuliza maswali kwamba ni lini unaweza kuoga mara baada ya kuweza kujifungua. Unaweza kwa click suggestion hiyo hapo ukasikiza video lini unaweza kuoga mara baada ya kuweza kujifungua, iwe umejifungua kwa upasuaji au umejifungua kawaida. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.